Mheshimiwa Frank Mwakajoka dakika 5 na Mheshimiwa Lema ajiandae. Frank Mwakajoka dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko bungeni kama wabunge, nia na madhumuni ni kuishauri sana serikali, na tunavyozungumza sisi upande wa upinzani tuchukuliwe kama ni wabunge ambao tuna haki na tunaishauri serikali kama ambavyo wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanaweza kuishauri serikali. Na kazi yetu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuangalia magepu ambayo mnashindwa kuyaziba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko kero nyingi sana za wafanyabiashara ambazo mwaka 2019, 18, 19 serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge hili waliahidi kupunguza kero mbalimbali kwa wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuamini mpaka sasa hivi kwenye nchi hii bado kero za wafanyabiashara hazijatatuliwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana wakati wa bajeti hapa ilionyesha kwamba kuna kodi karibuni 50 ambazo zilitolewa, 54. Na sielewi kodi hizi ambazo zilitolewa kama kweli serikali ilifanya utafiti na ikakutana na wafanyabiashara kama ambazo zilikuwa kama kweli ndio zilikuwa kero za wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna kero kubwa sana kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakaa mpakani pale, tunaona jinsi ambavyo wafanyabiashara wengi wanahamia kwenye nchi za jirani na Tanzania. Ukiangalia wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanakimbilia Malawi, wengine wanakimbilia Zambia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wafanyabiashara wakubwa sana ambao sasa hivi wanahama nchi, wanakwenda kuwekeza viwanda katika nchi zingine. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi bado inaona wafanyabiashara kama ni watu ambao hawaaminiki. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza ikapiga hatua kama itaona wafanyabiashara ni watu ambao hawaaminiki na sio wadau wakubwa katika taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara mitaji yao inakuwa ili waweze kulipa kodi na serikali iweze kupata fedha na kuhakikisha kwamba inatekeleza miradi mbalimbali ambayo inapendekeza katika taifa hili. Leo serikali hii inajinasibu kwamba inakusanya mapato mengi sana, lakini ukweli tu ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara mitaji yao imeshuka na fedha ambazo zinakusanywa sasa hivi, karibuni wafanyabiashara wanalalamika, wananyang'anywa tu hizo fedha, sio kwamba wanapenda. Na ndio maana wafanyabiashara wengi ukienda Segerea, ukienda kwenye magereza mbalimbali, wamekamatwa, wamewekwa kwa kesi za money laundering ambazo hazina ukweli wowote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishauri serikali iwajibike kuhakikisha kwamba biashara zinaboreka katika nchi hii ili kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanafanya biashara na mitaji inakuwa. Ili biashara hizi zikikua, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iweze kukusanya mapato. Tunaamini kabisa katika mwaka unaokuja wa 2021 2021 tuna uhakika kabisa kwamba serikali hii itashindwa kukusanya mapato ya kutosha kwa sababu wafanyabiashara wengi watakuwa wameshafilisika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tulikuwa Uganda. Tumekwenda Uganda kule tumeshangaa sana. Wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam wanafunga sasa hivi bidhaa zao Kampala. Wafanyabiashara wa Moshi, wafanyabiashara wa Arusha, wafanyabiashara wa Mbeya wameanza kufunga biashara zao Kampala pale badala ya Dar es Salaam. Sasa unashangaa jiji ambalo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba ni soko la Afrika Mashariki sasa hivi limeshakufa. Sasa hivi watu wanakwenda Kampala wanafanya biashara, wanafunga biashara kule, wanakwenda kufanya biashara Tanzania. Kwa hiyo wanafunga mizigo ya madukani kwenye mji wa Kampala. Sasa hivi mji wetu wa Dar es Salaam umeshakufa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyozungumzia biashara, tunazungumzia uchumi wa nchi. Na tusipojua kwamba uchumi wa nchi ni biashara, tutakuwa tunapoteza muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri waziri wa viwanda na biashara ajaribu kukaa na waziri wa fedha, wajaribu kuangalia matatizo ambayo yako Tanzania, tunaona yanaendelea kuwa biashara na yatafilisi kabisa biashara za watu na biashara zitakufa katika nchi hii. Tunazungumza humu na ukijaribu kusoma unaona kabisa kwamba kuna mipango mizuri sana, lakini utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna utekelezaji mzuri ambao unatoa mwanga kwa wafanyabiashara kufanya biashara katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukiangalia Ndio maana tunajaribu kuambia kila wakati kwamba bajeti ambazo tunatengeneza na serikali hii inatekeleza bajeti hizi kwa kuangalia uchumi wa vitu na sio uchumi wa wananchi. Tunazungumza hamtuelewi kila wakati, lakini ukiangalia bajeti ambazo zipo, ukiangalia kwa mfano bajeti ya miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya miundombinu ina kosti karibuni trilioni 4.6, lakini ukienda kuangalia kati ya hizo fedha, ukienda kwenye kilimo utaona kabisa wamewekeza shilingi bilioni 100, lakini inakwenda bilioni 3.
Asante sana Mheshimiwa Mwakajoka.